Leo Mungu amenipa neno linalosema, yani hapa nimeandika kwa Kilugha na nikatafsiri kwa Kiswahili, na ni Kiswahili sanifu kizuri. Haleluya. Mpaka nimeenda kwa dictionary nikawa natafuta maneno nikayaweka hapa. Nimeomba, nimepewa ujumbe, nimeuandika na nimeutafsiri. Neno linasema nenda Dekapoli. Wengine hawajatambua. Nenda wapi? Dekapoli. Mwambie mwenzako Dekapoli. Wengine wanafikiri ni Kifaransa, sio Kifaransa. Haleluya. Nenda Dekapoli. Dekapoli. Haleluya. Dekapoli. Naomba tusome katika Marko sura ya 5, tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 20. Mtu ambaye ana Biblia ya Kiswahili atatusomea,
Marko 5
ndio,
mstari wa kwanza mpaka wa 20 nasema,
mpaka wa 20.
wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye hai? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi.
Hebu rudia huo mstari.
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo
Wakamwona yule mwenye pepo amefanya nini?
ameketi,
Kwanza ameketi,
amevaa nguo,
amevaa nguo
ana akili zake,
na ana akili zake. Endelea.
naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli.
Katika Dekapoli umeisikia sasa. Aha, rudia tena.
Mstari wa 20.
Ndio.
Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli
Katika Dekapoli,
Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea?
Mambo gani makuu Yesu aliyomtendea? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa nimesema nenda wapi? Dekapoli. Kwanza acha nifafanue Dekapoli katika Marko 5:20, sura 5 mstari wa 20, kuna neno Dekapoli. Linamaanisha nini? Miji 10. Haleluya. Maana ya Dekapoli, Dekapoli ni jina la Kigiriki linaloundwa na maneno mawili. Neno la kwanza deka ambalo lina maana 10, na neno la pili polis, mji. Hivyo inamaanisha miji 10. Sasa nasoma Kiswahili ambacho nimetafsiri. Bwana asifiwe sana. Na hili lilikuwa ni jina la muungano wa miji huru mingi ikuwa na utamaduni wa Kigiriki iliyoko mashariki kusini mwa bahari ya Galilaya. Ingawa jina linamaanisha miji 10, lakini ya idadi halisi ya miji ilibadilika kidogo baada ya muda. Miji hii ilianzishwa au kujengwa upya na Warumi baada ya kushinda eneo hilo mnamo miaka 63 kabla ya Kristo, na walipewa uhuru, yani uhuru fulani. Lengo lilikuwa kuimarisha utawala wa Kirumi na kueneza utamaduni wa Kigiriki Kirumi katika eneo hilo. Dekapoli katika Marko 5:20, Yesu anaponya mtu aliyepagawa. Aliyepagawa. Si ni Kiswahili sanifu kabisa. Aliyepagawa sana na mapepo. Haleluya. Kama tulivyosoma Biblia, Biblia inasema wakati tu wanavuka pale wakakutana na mtu aliyepagawa. Na mimi ninashangaa sana. Hapa ndio namshangaa Yesu sana. Nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu. Hebu nikwambie wewe ambaye uko mahali hapa, yaliyoshindikana kwa watu kwa Mungu yanawezekana. Bwana asifiwe sana. Watu wamejaribu, wamejaribu, walimfunga kwa kamba ikashindikana. Wakajaribu kumfunga ndani ya nyumba ikashindikana. Walijaribu kumfunga kwa minyororo na minyororo ikafanya nini? Ikashindikana. Akawa na ikatakata moja kwa moja. Watu walimuona akikimbia mitaani, amekuwa kichaa, ana mapepo. Sio kwamba hana watu wa kumjali, sio kwamba wazazi wake hawakumpenda, sio kwamba rafiki zao hawakumjali. Walijaribu, lakini wameshindwa. Haleluya! Ukiona kuna mtu pale barabarani, usifikiri wazazi wake hawampendi. Ukiona kichaa, ukiona mtu amepagawa na mapepo, usifikiri alikuwa hana rafiki au hana watu wa kumjali. Hapana, walikuwepo, lakini wamejaribu kwa nguvu zao zote. Wengine wamepelekwa mahospitali, wengine wamepelekwa kwa waganga, wengine kila mahali wamejaribu, lakini nguvu zao zimeishia hapo. Biblia inasema alikuwa anaishi kwenye milima akijikatakata na mawe, pia kwenye makaburi. Alikuwa maisha yake sehemu ya kuishi makaburini, milimani, anajikatakata. Mwambie mwenzako, lakini siku moja akakutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakutana na nani? Na Yesu. Kwanza akajisalimisha kwa sababu amekutana na mfalme wa wafalme anayeweza yote. Mapepo yakimwona Yesu yanasalimu. Ni kusalimu, eh? Eh? Haleluya.
Yanasalimu, yanajisalimisha, yakasema, oh, tumekutana, usituue, usituchome. Lakini Biblia inasema Yesu akakemea mapepo yote yakaondoka. Bahati mbaya alienda kwa nguruwe. Kuna watu hawali nguruwe kwa sababu eti mapepo yalienda, lakini zilizopagawa zote ziliisha kwa ziwa. Bwana asifiwe sana. Hizo hazipo, zilienda na mapepo zote zikaenda pamoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini hapo ni ujumbe mkubwa kwamba maisha yako ni zaidi ya hizo nguruwe zote, zaidi ya utajiri, zaidi ya viwanja, zaidi ya nyumba. Yaani Yesu hajaja kwa kukomboa viwanja na nyumba na magari, alikuja kwa kukomboa wewe. Una thamani zaidi ya vitu vyote. Bwana asifiwe sana. Maisha yako ni maisha ya thamani. Haleluya. Biblia imesema watu walipokuja wakaona yule alikuwa amepagawa, jambo la kwanza ameketi. Hiyo ilikuwa miracle for the first time, kwa mara ya kwanza kuona jamaa yule ametulia. Hebu jamaa, mimi natumia mfano, niletee kiti mmoja hapa tuone. Usijali, sio wewe ambao ulikuwa umepagawa, lakini kaa tu hapo. Lakini si Yesu alikutendea mema? Njoo hapa hapa ambapo watakuona vizuri. Haleluya. Sasa wewe unajua ku act kwa igiza kama kichaa. Unaweza piga makona hapa mbili tatu kama mtu aliyepagawa. Haya, moja mbili tatu, haya nenda. Huyu jamaa hajui kupagawa vizuri. Huyu jamaa anajua kupagawa kweli? Nani anajua kupagawa kidogo? Yaani nione hapa kidogo kichaa, eh? Yaani ameenda na sijamruhusu, ameenda mpaka amekaa kabisa. Haya, njoo basi, hautapagawa, njoo. Pigeni makofi. Kaa basi. Haleluya. Tutaimagine ulikuwa umepagawa, lakini sasa hivi Yesu amekutendea mema. Pigeni makofi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wakakuta amefanya nini? Amekaa, ameketi. Ni kukaa, ni kuketi. Amekaa, ameketi. Ametulia kabisa. Kuketi ina maana nyingi. Kwama mtu huyu alikuwa anakimbia, anaishi makaburini, anajikatakata, hayuko sawa, amepagawa. Lakini watu wakashangaa kuona jamaa amefanya nini? Ameketi, ametulia. Hapo ina maana sasa amepata amani. Ndiyo jina lenu Shalom. Sio amani ya kawaida, Shalom, amani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ametulia, hana ile wasiwasi, hana kukimbia, hana kupagawa. Haleluya. Hana ile ya kusema simama, nenda huku, kimbia huku, nenda kaburini. Sasa Yesu amekutana na yeye, na yeye anasikia amani, amekaa, ametulia. Bwana asifiwe sana. Hiyo kukaa, amani. Sema amani. Mwambie mwenzako kuwa na amani. Mwambie tulia. Yesu anakupa amani. Bwana asifiwe sana. Na kama ulikuwa hutulii, leo hii kwa neno hili utulie. Kuwa na amani. Na kama hakuna amani ndani yako, ndani ya familia yako, leo hii tunatamka amani kwa jina la Yesu. Amani ya moyo. Haleluya. Jambo la pili, huo mstari unasemaje? Kwanza alikuwa amekaa, ameketi, ametulia. Watu wakamwona sio yule yule, ni mwingine, ana amani. Ya pili, sio amevaa uchi tena, bali amevaa nguo zake. Nguo zake vizuri amevaa. Haleluya. Ya tatu, ana akili. Bwana asifiwe.
Ana akili, amekaa, ana amani, amevaa nguo zake na ana nini? Ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema akataka kumfuata Yesu. Yaani ni kusema Yesu ulivyonitendea, ulionitendea. Sasa si ana akili? Amejitambua sasa. Ameona, oh, sasa niko salama. Huyu Yesu simuachi. Yaani ni kama wewe umeamua kukaa ndani ya kanisa miaka yote. Sema hapa kanisani nimekuja nikiwa kichaa, nimepona, sitoki humu ndani, nitakaa humu, siendi nyumbani, siendi kokote, mimi ni mtu wa kanisani. Lakini Yesu akamwambia, sikia, nenda Dekapoli. Unasikia? Una Dekapoli? Wewe nyumbani ni wapi? Umezaliwa Kahama? Huyu Dekapoli yake ni Kahama. Haya, nenda Kahama huko. Waambie mambo makuu Yesu alikutendea. Bwana asifiwe sana. Akamwambia nenda wapi? Dekapoli. Dekapoli hatuendi tu. Dekapoli tunaenda kumshuhudia Yesu. Tunaenda kutoa ushuhuda. Tunaenda kuambia mambo makuu Yesu aliyotutendea. Bwana asifiwe. Dekapoli ilikuwa kwao. Yaani walikuwa wanafahamu huyu kutoka huko kukutana na Yesu, lakini alipopona Yesu akamwambia rudi kwenu. Pale wanapokufahamu, pale wanapokujua, pale waliona ukiwa kichaa, walikuona ukiwa unaenda wazimu, walikuona ukiwa umepagawa, rudi huko. Alafu ukafanye nini? Ukawaambie matendo makuu Yesu aliyokutendea. Ni ushuhuda. Bwana asifiwe. Na nataka kufafanua vizuri ushuhuda. Ushuhuda ni nini? Haleluya. Unajua kushuhudia yani ni kusema kile ambacho umeona, umesikia mwenyewe, yani umesimama kwa hicho kitu, unashuhudia kile unachokijua, ulichokiona, ulichokisikia. Haleluya. Na ushuhuda una vipande vitatu, sijui ni vipande, sijui ni vipengele. Cha kwanza, ilikuwaje before? Kabla ilikuwaje? Yeye unasema kabla, kama huyu alikuwa kichaa, alikuwa amepagawa, alikuwa anaishi kwa makaburini, alikuwa anakimbia amevaa uchi, anajikatakata na mawe, analala milimani. Aha. Sasa kipande cha pili ni kitu kilichotendeka wakati kinatendeka, ulijisikiaje? Haleluya. Anasema wakati nilikutana na Yesu sikujua maana moja kwa moja, niliona nafunguliwa, mapepo yakatoka, mzigo ukatoka juu yangu, amani yakaja ndani yangu, nikajikuta nimekaa, nimetulia, nina amani ndani yangu, nikaona nimevaa nguo zangu na nina akili kama watu wengine. Nilisikia nguvu ya Mungu iliyobadilisha maisha yangu, nikaona niko hivyo. Sasa hivi ukoje? Kipande cha tatu. Sasa nina akili kama wengine. Sasa nina amani kama wengine. Sasa haleluya. Ndiyo vipande vitatu vya ushuhuda: before, during and after. Mbele ya tendo kufanyika, wakati muujiza unafanyika na baada ya muujiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akatuma kwenda wapi? Dekapoli. Kwa nini Yesu alimtuma Dekapoli? Kwanza, Dekapoli walikuwa wanaishi watu wengi wa mataifa, yaani watu ambao sio Wayahudi.
Wale watu ambao ni watu ambao hamjui, hawajui mambo ya Mungu. Acha niseme hivyo. Yaani ukiwaambia mambo ya Mungu wanakataa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo miujiza au ushuhuda kutoka katika kile Yesu amekifanya ni muhimu sana kwa watu ambao hawajaokoka. Wakati wanaona kile Yesu amefanya, wanamfahamu huyu, sasa wamemwona amefunguliwa, wataamini kwamba Mungu yupo na anafanya miujiza. Si ni kweli? Haleluya. Kama sio hivyo, itakuwa dini kama madini mengine. Watu wote. Utofauti ni Mungu kuyatenda yale yasiyowezekana, yanayoshinda wanadamu, yeye anafanya nini? Anayatenda. Kufungua mtu huu kulikuwa muujiza na ishara ya kuwaonyesha watu mataifa wa Dekapoli kwamba Yesu yupo na anafanya miujiza. Bwana asifiwe sana. Kwani utakataa kwamba Mungu yupo? Na ukimwona huyu amefunguliwa, ulikuwa unamfahamu alivyokuwa kichaa, anakatakata minyururu, yani wewe mwenyewe na wewe utashuhudia. Utasema mimi ni mojawapo ya wale ambao walikuwa wanamshika na kumfunga minyururu anaikata. Na shangaa kumwona ametulia, amevaa na ana akili kama wengine. Sasa yuko anashuhudia, anahubiri watu, anawaambia watu wa Dekapoli, hapa ni nyumbani, mnanifahamu. Wakati nilipokuwa kichaa nikizunguka, mapepo yalinitesa, nililala makaburini, nililala milimani, nilijikatakata, mlijaribu kunisaidia ikashindikana, lakini leo nimekutana na Yesu, amenifungua, niko huru. Na mhubiri Yesu wa Nazareti aliokoa maisha yangu. Yesu anahubiri Yesu. Watu hapa Mungu aliowatendea miujiza, nyosha mikono. Yaani unyoshe kwa confidence zote, yani kwa ujasiri kama mtu unayeshuhudia kama Yesu amekutendea kitu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Akikutendea jambo usifiche. Yaani usiseme hii ni siri. Maana miujiza inawafanya watu wasioamini kuamini kwamba Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Na mtu aliyekutana na Yesu huwezi kumwambia nyamanza. Nyamanza wewe, maana hujui alitoka wapi. Lakini yeye anajua alitoka wapi na Yesu alimtoa wapi. Hawezi kufanya nini? Hawezi kunyamaza. Atayatangaza matendo makuu Yesu aliyomfanyia. Bwana asifiwe sana. Sababu ya kwanza kwa nini alimtuma Dekapoli, ili watu ambao wanampinga Mungu waanze kusikia ushuhuda wa Mungu. Ya pili, wajue kwamba Mungu ni mwenye nguvu na upendo wake, kudhibitisha nguvu na upendo wake. Yaani mpaka wale wanaokataa na kusema haiwezekani waone kwamba nguvu zake zipo na upendo wake upo, na yuko tayari kuwafungua wale ambao wamefungwa. Lakini jambo la tatu, hili ni jambo kuu sana, kutayarisha njia. Kumbe Yesu alikuwa anapanga kwenda Dekapoli. Alikuwa na mpango wa kupeleka injili Dekapoli, kuhubiri Dekapoli. Ndio maana alimtuma huyo, nenda Dekapoli. Sasa kule kuhubiri kwa mtu huu na ushuhuda wake ulianza kuandaa mioyo ya watu wa Dekapoli. Watu wanasikia huyu anashuhudia Yesu, lakini bado hawajamuona. Anawaambia alivyomponya, lakini bado hawajamuona. Haleluya. Sasa siku moja ukisoma Mathayo 7:31 mpaka 37, hatutasoma kwa sababu ya muda, lakini inaonyesha walivyompokea Yesu vizuri.
Biblia inasema alipokelewa vizuri Dekapoli. Mstari wa 7, 31 mpaka 37. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamesikia habari ya Yesu. Waliona ushuhuda wa yule aliyefunguliwa. Haleluya. Waliona, na Yesu alipofika pale, Mungu akajidhihirisha. Au tusome. Soma Marko 7 sura ya 7 mstari wa 31 mpaka 37.
Marko 7:31-37. Akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli.
Kati ya mipaka ya Dekapoli sasa,
Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono.
Ndio. Ndio.
Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka.
Ndio.
Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri ya alivyozidi kuwaagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari.
Yana anajaribu kuwazuia msiseme, lakini ndivyo wanazidi kufanya nini? Kutangaza habari. Ndio.
Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme.
Sasa hebu mtaendelea. Unaona tayari njia imefunguka. Tayari watu wako tayari. Maana wanajua Yesu ni mtenda miujiza. Walisikia kwa mtu aliyekutana na Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu kuja kufika, watu wako tayari, ndio wakaanza kupona. Miujiza ilitendeka mingi kabisa. Sasa leo nina swali. Mimi nataka niwaulize swali. Kwa nini watu hawataki kwenda kushuhudia? Muulize mwenzako, kwa nini hutaki kwenda Dekapoli? Kwa nini hutaki kwenda Dekapoli? Unaenda au hauendi? Au unaendaga au hauendi? Haleluya. Kwa nini? Maana kama umekutana na Yesu, kama umefunguliwa, una ushuhuda, kama huyu ana ushuhuda, sioni maana ya wewe kuficha huo ushuhuda. Na unajua ushuhuda unafanya watu wasiomjua Mungu, wasiomwamini Mungu kuamini. Bwana asifiwe. Maana unaposhuhudia, unaposema neno, unapohubiri Yesu, Biblia inasema imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Yaani watu wanasikia, wanaamini. Haleluya. Sasa kwa nini hutaki kwenda Dekapoli? Nataka kujibu swali, kwa nini? Haleluya. Kwa nini? Maana mtu ambaye hataki kwenda ni yule hana ushuhuda, ni yule hajakutana na Yesu, ni yule hana cha kusema. Hebu niwaulize, mna la kusema? Mna ushuhuda? Kuna kazi Yesu aliyofanya ndani ya maisha yako? Sasa kwa nini hutaki kushuhudia? Au ulipewa pesa kama wale walio, kuna wanajeshi walioona Yesu anafufuka, mnawakumbuka? Mnajua kuna wale waliona malaika, wakaona mwanga, wakasikia mtetemeko, wakaona jiwe limetoka, waliona kwa macho, lakini wakaambiwa wasishuhudie, wakapewa rushwa. Rushwa ni nini? Corruption. Wamuulize mwenzako, je, na wewe umepewa rushwa?
Muulize, inawezekana amekula kwa maana hataki kutangaza. Au mjui kwamba walipata rushwa? Ni rushwa, corruption. Umekula pesa ya dunia. Hebu tusomee kidogo, nisiseme niseme kutoka Biblia. Mathayo 28 sura 28 mstari wa 11 mpaka 15. Tusikie wakipewa rushwa. Rushwa.
Mathayo 28
Ndiyo. Kuanzia 11.
11.
Kama ukijikuta na wewe umepokea hii, yamalize hapa hapa.
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama baadhi ya askari waliingia mjini.
Wakaingia mjini, wametoka kaburini, wameona miujiza yote.
Wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Yaani kila kitu wakasema, tulikuwa pale tumerinda, malaika kashuka, mwanga mkubwa, mtetemeko, jiwe limetoka, Yesu amefufuka. Wakawaeleza, ha?
Wakakusanyika pamoja na wazee.
Wakakusanyika sasa wale na wazee.
Wakafanya shauri. Wakawapa askari fedha nyingi.
Nini? Hebu rudia. Wakawapa?
Wakawapa askari fedha nyingi.
Hiyo sio rushwa.
Ni rushwa.
Muulize mwenzako, hiyo sio ile ile.
Wakisema, semeni ya kwamba,
Yaani wasiseme kwamba Yesu amefufuka. Wakatunga sentensi nyingine ya kusema, inasemaje?
Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba.
Kuna watu wa kutunga kweli kweli.
Sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa.
Ndiyo.
Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Haya sasa, nimegundua kwa nini wengine hawataki kushuhudia. Walikula pesa. Walikula rushwa ya ulimwengu. Kwa sababu haisikiki. Mtu aliyetendewa makuu na Yesu kunyamanza kabisa. Yaani anakaa na ushuhuda wake mwenyewe, hataki kuyasema matendo makuu ya Yesu. Hawa wanajeshi wa askari hawa walipewa kulinda kaburi la Yesu. Wakaambiwa linda, asitokee Petero au na nini kuja kuiba maiti ya Yesu. Wanaweza kusema amefufuka. Simama vizuri, jipange vizuri. Wakapewa masharti, maagizo. Lakini Biblia inasema walisikia mtetemeko. Ni mtetemeko yule wa ardhi. Wakasikia mtetemeko. Yaani mtetemeko utaushuti kwa risasi. Utapambana na mtetemeko au unaweza kupambana na radi, umeme na radi? Haiwezekani. Nguvu za Mungu zikishuka utasema kweli hapa sina uwezo mimi. Ni kama wale walimwambia Musa, akasema wewe kila siku unatudanganya. Unakuja na tuambia nimeongea na Mungu, ni hivi ni hivi, natupa. Sasa leo tumegoma. Mtumishi wa Mungu, najua watu walimgomea Musa. Wakasema kila wakati anasimama mbele madhabahuni pale na kuwatangazia kwamba Mungu, Mungu, Mungu amesema, Mungu asema. Siku moja wakagoma. Wakasema nenda umwambie huo Mungu sisi tunataka kukutana na yeye. Si unasema Mungu yupo? Musa anasema kweli yupo na naongea na ananituma. Sasa mwambie huyo Mungu kwamba sisi hatukutaki kusikia wewe Musa na tumegoma, aje mwenyewe. Watu wanajua kugoma. Wakigoma, Musa akasema hawa ni wale watu au? Ambia jamani, huyu Mungu sio kuona hivi hivi. Jamani sikia. Wanamwambia tumegoma. Nenda mwambie kama yupo aje, tuko hapa. Na wazee wakajipanga, wakajipanga.
Akaenda akamwambia Mungu, hivi ndivyo habari ilivyo. Sasa Mungu akasema haya, waambie wajiandae. Mwambie mwenzangu jiandae na wewe. Si umegoma? Akaja. Siku ya kuja hajasimama tu alipo. Protocol inaenda mbele yake. Si rahisi akija mtaziona zile gari zinakuja popo popo na mahoni na nini. Sasa za Mungu sio magari, sio mahoni. Mungu inaanza radi na umeme. Ikapiga papa. Wakati mtikisiko purupu. Ikapiga tena pyu, akaona mwanga unapita. Wakaanza kuogopa wale wazee. Wakauliza Musa, hapo Mungu ndiye asema hapo hata bado hajatoka nyumbani. Hiyo ni protocol. Bwana asifiwe. Wanasema hiyo ni protocol. Yaani hapo hajaweka hata socks. Sijui kama anavaa socks. Haleluya. Hiyo ni protocol. Wakasikia tena, yeah, wote wakasema unajua tumejirudia, eh? Tumebadilisha. Hakuna mgomo tena, sisi ni watu wazuri wa kukutii wewe. Tutakusikia wewe, mwambie Mungu asije. Haleluya. Kwa hiyo wewe utasema kabla hujakutana na protocol yako. Uliza hawa wazee waliitwa. Kuitika tu mwito. Waulize iliendaje? Mwito tu. Yaani ni kusema njoo unitumikie, wewe unang'ang'ana unasema hapana mimi mfanya biashara, hapana mimi nafanya hivi. Waulize. Mimi najua hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa walinzi wakaona protocol tu. Yaani protocol ya kumtoa Yesu kaburini. Hapo Mungu hajaja hapo. Yaani ametuma tu mwanga. Mwanga, mtetemeko. Nguvu zikamtoa, malaika ameshuka. Alafu malaika kwa staili, ni staili. Alipotoa jiwe akakalia, akalibadilisha kama kiti. Yaani akakaa kwa staili hivi. Sasa wale wanaolinda kaburi la Yesu, kila mmoja anaokoa maisha yake. Kukutana na jicho la malaika linawaka, anakimbia. Mwingine hapa, mwingine hapa. Biblia inasema watakuja kwa njia moja. Wakikuinukia wanakuja kwa njia, lakini kurudi, kila mmoja anafikiri ni yeye aliyebaki, wengine wamekufa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alipokuwa anakimbia, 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 anaenda kwa wakuu, anaona ni yeye amefika. Anasema wakuu, nimefika, lakini hapa ni mimi tu, wengine wamekufa. Imekuwaje? Yaani kulikuwa nguvu, nguvu za ajabu. Tumesikia mtetemeko, jiwe likatoka, tukaona mwanga, malaika mkali akikuangalia hivi unakufa. Yaani wote wameisha, ni mimi tu. Malaika amekalia jiwe, mimi ndiye nimemtoroka. Mimi ni mjanja sana. Anasema hivyo, anafikiri ni yeye, anaona mwingine ametokezea kwa njia ya pili, na mwingine njia ya tatu, na mwingine njia zote ngapi? 7. Wote ni habari hiyo kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka, hayuko kaburini, nguvu ya Mungu imemtoa. Haleluya! Yesu amefufuka. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya Mungu imemtoa. Malaika amekalia jiwe, haliko, liko kando. Yesu na kaburi lake liko wazi. Mwambie mwenzako Yesu amefufuka na kaburi lake liko wazi. Sasa hiyo ilikuwa injili ya kwanza ilihubiriwa na watu wa security. Haleluya. Na hao watu habari yao inakuwa ni habari kabisa yenyewe. Hakuna hapo kuambiwa na watu hao, hakuna, unakubali. Sasa watu wakawa na shida. Nasema sasa tuna shida. Tulitaka kumuua mwana wa Mungu lakini imeshindikana. Watu wakisikia kwamba amefufuka tutaisha. Sasa kuna lugha tunasema kwetu, Nafikiri na watu wa Burundi wanasema hivyo. Nafikiri Waha na Wahangaza watasikia. Ngo nta uvuga ninja mu kanwa. Nta uvuga ninja mu kanwa. Hayana, hakuna uwezi kuongea ukiwa unakula. Yaani chakula kiwa mdomoni utaongea. Nafikiri hiyo ni rushwa. Rushwa. Nimekateki vizuri sana. Rushwa. Wakasema tuwanyamazishe hao, wasitangaze kwamba Yesu amefufuka, wasiseme kwamba kaburi liko wazi. Wanajaribu kuambia msiseme hivyo, nyamanza, watu wasisikie hivyo. Utamwambia mtu anyamanze na ameona mambo hajaona tangu azaliwe. Amekutana na malaika mara kwanza, utamwambia nyamanze. Ameona mwanga, amesikia mtetemeko kwa mara ya kwanza, utamwambia nyamanze. Lakini pesa ni mbaya. Pesa ni nzuri lakini ni mbaya pia. Wakatafuta pesa, wakawapa wale askari. Kula pesa utulie, nenda nyumbani na upumzike. Maana anakupa na kibali ya kwenda kupumzika, na wewe kula unyamanze. Hapo watu wanakula pesa ili wasihubiri Injili, wasitangaze kwamba Yesu amefufuka. Kula unyamanze. Wakapewa pesa, wakapakia mabegi yao, wakaenda kupumzika. Wakasema sasa hapa watu wakituuliza mbona tulikuwa tunalinda kaburi la Yesu, tutasemaje? Wakapewa, kuna watu wanajua kutunga uongo. Ni kutunga, kutengeneza, kutunga. Jamani, kutunga au kutengeneza? Haya, sentensi ya uongo. Wakasema muwe mnasema hivi, tulikuwa tumelala, wanafunzi wa Yesu wakaja wakamuiba. Nyinyi wa askari mnaolala lala hivyo wa wapi nyinyi? Kweli abomoe ile kaburi, atoe lile jiwe, Petero yule wa maji wa kutafuta samaki ndio akushinde askari jeshi. Ziti jeshi au askari? Soja. Yote. Haleluya. Na wamuibe. Wanasema semeni hivyo. Haya, rudia. Tulikuwa tumelala. Aha, tulikuwa tumelala. Lakini tutalalaje sisi wanajeshi bana? Sema hivyo tu, rudia wewe. Si umekula pesa? Tulikuwa tumelala. Tulikuwa tumelala. Wanafunzi wa Yesu wale ni wavuvi, ni wavivu, wavuvi wa kutoa samaki. Wale watatushinda kweli sisi, watuibie? Rudia wewe. Wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu wakaja wakamuiba. Tusisikie malaika, tusisikie nguvu, tusikie mwanga na mambo ya Yesu kufufuka. Funga kitabu hicho. Walienda wapi? Nyumbani. Mama wakaona baba amekuja likizo ghafla, na amekuja na begi, na anamwambia niko hapa kwa siku, tumepewa ruhusa. Ila ana siri ndani yake, anataka kumwambia mama, lakini anakumbuka waliambiwa wasiseme, anaficha. Sasa mama kufungua begi. So wakati mwingine mnafungua begi tu bila ruhusa. Kama mimi nikifika nyumbani, wanachukua begi, wanafungua, kama kuna nguo chafu wanaenda kufua, si ndio hivyo hivyo? Sasa mama anafungua, anakutana na mzigo wa pesa zimevimba kwa begi. Anasema hapa kuna shida. Anamuuliza, mume wangu, unanipenda au haunipendi? Nakupenda. Hata wengine hawawezi kuambia wake zao nakupenda. Anasema si unajua wewe, acha. Hiyo semina sitakuwepo, lakini testi ya kwanza mwanaume amuumbie mwanamke. Au hapa nifanye testi. Sijui kama wamekaa pamoja. Unamwambia nakupenda na ukimwangalia maso maso kumaso. Sio kumwambia unaangalia huko kama unajifanya nakupenda. Mwangalie amaso kumaso, mwambie amaso kumaso. Mwambie ndagukunda.
Si ni kweli? Unanipenda na kupenda. Nikuulize kitu, niulize. Zile pesa zote, mimi naujua mshahara wako. Zile pesa zote umetoa wapi? Mume anaficha siri. Atamwambiaje? Anamwambia wewe kula pesa, nyamanza. Kama ni nguo, kama ni za watoto, toa pesa, kula, nyamanza. Sasa huwezi kumficha mama akiamua. Atarudi kwa staili nyingine. Anarudi tena. Mume wangu, umemuua mzungu? Hapana. Umeiba benki? Hapana. Jamani mume wangu, mbona mimi ni wako tu na siwezi kumwambia yoyote? Si uniambie zile pesa umezitoa wapi? Yaani unanifanya roho inauma. Nikisikia ndege imekanyaga bati nafikiri wamekufuata kumeiba. Mpaka mume atafika sehemu atamwambia haya, njoo tukae sehemu ambayo hakuna watoto wanasikia. Sasa ni mke wangu. Sasa mke wangu, naenda kukwambia siri. Hili siri ni siri la hali ya juu. Usimwambie mtu yeyote. Ni wewe tu na mimi. Unamkumbuka yule Yesu? Namkumbuka. Si unajua habari zote zilitangaza kwamba amesulubiwa? Najua. Si unajua sisi tulipewa kulinda kaburi lake asifufuke? Ndio. Sasa pesa na Yesu inakujaje hapa? Subiri kwanza. Sasa huyo Yesu alifufuka, yuko mzima, kaburi liko wazi, na sisi tumeshuhudia na macho yetu, tumemuona malaika, tumeona mwanga, tumeuziona nguvu, jiwe limetoka, Yesu akafufuka. Mimi mwenyewe nimeshuhudia. Yaani kwanza lile jiwe lilikuwa karibu na mimi na malaika amelikalia kwa staili fulani. Yaani nilikuwa hapa hapa mimi afande. Haya sasa. Na hizo pesa malaika ndio amewapa. Hakuna, subiri. Bwana asifiwe sana. Subiri, haleluya. Jamani, Yesu amefufuka, haleluya. Mkombozi wa ulimwengu yuko hai, haleluya. Tuwalete mamilioni kwa nani? Akasema tulitoka hapo tunakimbia tukashuhudia wakuu wetu wakatukarisha, wakasema tusitangaze hiyo injili, tusiseme kwamba Yesu amefufuka, tusiseme kwamba kaburi liko wazi, tuseme kwamba ameibiwa, ili tukubali. Wametupa pesa. Sasa nyinyi mnakula injili ili isiende. Haleluya. Kwa hiyo hiyo pesa ni ili tusiseme. Na mimi sijamwambia mtu yeyote. Na wewe jifanye kama hujasikia. Hiyo ni siri yako tu. Na kama kuna watu wanajua kutunza siri, na wana siri nyingi, lakini sio siri zote wakikupa wewe baba, utachanganyikiwa. Utaanza kuongea lugha zote, Kifaransa na Kiswahili na Kiingereza kwa pamoja. Wanajua, lakini wanatunza siri. Hawawezi kukwambia siri wakina mama. Wakina mama, si ni kweli? Unaweza kumwambia siri ambayo wamekwambia uweke, umwambie mtu mwingine? Hapana, huwezi. Labda tu mtu mmoja yule unayempenda na unayemwamini ndio unaweza kumwambia. Si ni kweli? Sasa akikutana na mtu mmoja ambaye anampenda, yani mama mwenzake yule, yani wa moyo, anamwambia mama Neema uko wapi? Sema niko hapa yui, leo nina siri ambayo siwezi kukuficha wewe kipenzi changu. Uko wapi? Niko sokoni. Hebu toka ndani ya watu kuja kwanza tukutane sehemu. Yaani wanahakikisha sehemu ambayo wako hakuna mtu mwingine anasikia, hakuna mwingine atachukua habari, ni yule rafiki yake tu ambaye amemfanya nini? Amemwamini. Anamwambia siri. Tunakumbuka Yesu, namkumbuka. Tunakumbuka alisulubiwa, nakumbuka. Jamani, huyo Yesu unajua amefufuka. Niulize mimi, si mume wangu ni afande na alikuwa mnalinda pale? Haleluya.
Hebu niwaulize, haleluya. Injili imefichwa au bado inaendelea? Hata kama ni kisirisiri, lakini injili inaendelea. Haleluya. Anamwambia hiyo ni siri yangu na wewe, usimwambie mtu yeyote. Walichokipata, malaika ameshuka, yana kawachapa, wakaanguka. We, injili ya Yesu inaendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wewe usihubiri injili? Na Yesu amekutendea mema? Au umekula zile pesa? Najua pesa zinasimamia vitu vingi. Pesa, hiyo pesa ya ulimwengu imesimamia vitu vingi. Wengine ni pesa kweli, eh? Wengine ni mambo mengine. Sina muda wa kwenda details, lakini ninachokuomba, usikubali kula pesa ya ulimwengu. Usikubali. Haleluya. Wewe hubiri injili. Kama umemwona Yesu, mhubiri. Kama Yesu alifufuka, unajua, hubiri. Haleluya. Kama umekutana na yeye akakufungua, hubiri. Usinyamaze. Nenda Dekapoli. Nenda wapi? Dekapoli. Nikimalizia mtasoma baadaye au mnajua mtu alikutana na Yesu akamponya upofu. Alikuwa haoni akamfungua. Tasoma Yohana sura ya 9 8 mpaka 10 kwa ufupi. Sasa kulikuwa na kubishana sana. Watu hao walikuwa hampendi, hawataki kusikia kwamba Yesu anafanya mambo mazuri makubwa, miujiza. Wao walikuwa wanaamini Mungu, lakini Mungu hawataki huyu Yesu. Wao hawataki Yesu. Kwa hiyo kulikuwa na mabishano kidogo. Kwanza ushuhuda ulikuwepo, kwa sababu huyo mtu alipona, kila mmoja alimfahamu kwamba alikuwa haoni, sasa naona. Kwa hiyo wote walikuwa wanamfahamu, wanasema huyu, mpaka wanabishana, huyu ni yeye au sio yeye? Wengine wanasema ni yeye, wengine wanasema anafanana na yeye, wengine hawajui, mpaka mwenyewe, yeye mwenyewe akaja akasema ni mimi. Hicho ndicho kinahitajika ili tukomeshe kubishana, ili watu wasibishane. Wewe rudi kwao kwetu, waambie ni mimi. Yesu amenibadilisha, Yesu ameniponya, Yesu amenibariki, Yesu ameniokoa. Usiogope kurudi nyumbani, eti nyumbani huwa wanakuaga na uchawi huko, yani huko kuna wivu. Achana na hiyo yote. Wewe ni mtu mwingine sasa, wivu haukushiki, uchawi haukushiki, uko ndani ya Yesu, una ulinzi wa kutosha. Bwana asifiwe. Kuliko uogope wachawi, wachawi wakuogope wewe, wakimbie wao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usiogope kwenda Dekapoli, usiogope kutoa ushuhuda, usiogope kusema matendo makuu Yesu aliyokutendea. Haleluya. Yaani huyu na yeye anakuja anasema ni mimi, Yesu amenifungua. Wanauliza wazazi sasa, wazazi mnasemaje? Wazazi wanaona hapa tukisema ukweli tutawekwa chini ya tutatengwa. Wanasema huyu sasa ni kijana ana miaka ya kutosha kujieleza, ajieleze mwenyewe. Sasa si unaona, mwambie mwenzako jieleze mwenyewe. Usisubiri wengine ndio watoe ushuhuda wako. Yaani nakuta oh, jamani alikuwa hivi. Ah, yule tunamfahamu alikuwa. Wewe upo. Toa ushuhuda wako. Bwana asifiwe sana. Toa ushuhuda. Sasa Dekapoli lazima twende. Kama hamjakula pesa ya ulimwengu. Kama hujala pesa ya ulimwengu, twende wapi? Dekapoli. Muulize mwenzako, je, ulikula rushwa? Waliye rushwa? Warairie? Ulikula ili usihubiri? Sasa kwa nini hauyasemi, hauyahubiri, haushuhudii? Ulikuwa mgonjwa, Yesu akakuponya. Kwa nini usiwaambie aliyekuponya?
Ulikuwa masikini, Yesu akakutoa chini mavumbini. Kwa nini usiwaambie mpaka watoto na wajukuu wajue kwamba Yesu anaweza yote? Bwana asifiwe. Ulikuwa mpagani wa kutosha. Kwa nini ufiche na ulibadilika na umeokoka? Sema Yesu alikutoa wapi? Haleluya. Mshuhudie Yesu. Haleluya. Yaani shuhudia mpaka majina yako wakuite ushuhuda. Amina. Mpaka tunga nyimbo za ushuhuda. Waambie Yesu alichokifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Alivyomtendea yule, na wewe sasa anaweza kukutendea. Bado Yesu anafungua. Bado Yesu anaponya. Nasema bado Yesu anafungua vifungo vyote. Bado anaponya magonjwa yote. Kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu vyote vinawezekana. Huyu alifungwa minyororo, alifungwa na kamba, aliwekwa ndani ya nyumba, lakini kila chochote walijaribu hakikuweza kumponya. Maisha yake yaliendelea kuwa maisha mabaya, kuishi makaburini, kuishi milimani. Lakini alipokutana na Yesu, haleluya, nasema alipokutana na Yesu maisha yake yote yakabadilika. Naomba ukutane na Yesu jioni ya leo, mchana huu. Ukutane na Yesu abadilishe maisha yako. Hebu tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka huyu Yesu. Yaani hatutaki Yesu yule tunayemsikia kwa maneno maneno tu ya watu. Watu wa dini dini tu wanasema Yesu tu. Hapana. Tunataka Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu. Yesu aliyebadilisha ulimwengu. Yesu anayeokoa. Yesu anayesamehe dhambi. Yesu anayebadilisha maisha. Yesu anayeweza yale yasiyowezekana. Mapepo hayawezi kutibiwa na dokta. Hapana. Lakini akikutana na Yesu, mapepo yanajisalimisha na kuondoka, kwa sababu kuna nguvu ndani ya Yesu. Watu wakashangaa jinsi Yesu anavyo kutumia nguvu zake na kuokoa watu, anavyoonyesha nguvu zake, anavyoonyesha upendo wake kwa ajili ya watu, ili watu wawe huru. Jamani, Yesu anakupenda. Anakupenda. Ndio maana alikufia msalabani ili usiangamie, ili usipotee, bali uwe na uzima na uzima wa milele. Anataka kukuokoa hata sasa. Anataka kukupa amani. Yale amani ambayo unatafuta hautayapata dukani, hautayapata popote, hautayapata kwa waganga, utayapata kwa Yesu. Ukikutana na Yesu, amani, shalom, amani ya moyo. Ukikutana na Yesu, nyumba yako, familia yako itapata amani. Hiyo migogoro yote, Yesu akiingia ndani ya kila mmoja, ndani ya familia yako, kutakuwa na amani, kutakuwa na furaha, kutakuwa na upendo. Magonjwa yote, mapepo yanayokusumbua usiku na mchana, ukikutana na Yesu utakuwa na amani, utashuhudia, utasema kuanzia sasa nimekutana na Yesu. Watu wa nyumbani, watu wa Dekapoli watajua aliyekutendea mema kwamba ni Yesu wa Nazareti. Haleluya. Asante sana Yesu. Tunakupa utukufu. We worship you. Haleluya. Kama ipo kwa Kiswahili ni sawa.
Twakupa utukufu na heshima,
Haleluya. Thank you Jesus. Hallelujah. Yesu anakupenda.
twakupa utukufu na heshima, wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Yesu anakupenda na anataka kukuokoa. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah.
Tunataka kuombea watu wote ambao unapitia kwa shida.
Wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Yaani unapitia kwa shida, mapepo yanakusumbua, maisha yako au familia yako hayana amani, au kuna mambo
Wewe wa ajabu, wastahili sifa.
watu wamejaribu katika maisha yako, magonjwa yamekusumbua kwa muda mrefu.
Wewe wa ajabu,
Yaani kuna kile ambacho watu wamejaribu lakini hakikuwezekana.
wastahili sifa.
Leo sio watu, Yesu ataweza yote. Uwe tayari kupokea kwenye ibada hii.
Twakupa
Ni wakati wako wa kupokea.
na heshima,
Ni wakati wako wa kupokea. Thank you Jesus.
twakupa
Yes, Lord Jesus, Son of God.
na heshima,
Oh, hallelujah. Yes, Lord.
wastahili,
Yes, Lord.
wastahili Baba, twakupa na heshima,
Oh,
Baba, na heshima, wewe
thank you, Jesus.
wastahili,
Barikiwe sana. Oh.
wewe.
Sasa tunaenda kuombea wale watu wenye shida. Kama una shida, kama una tatizo, kama unasumbuliwa na shetani, naomba uje hapa mbele, na niombe watumishi wa Mungu waje hapa pia ili tukaweze kuombea watu hawa. Tunataka na wewe uwe na ushuhuda wako, sio kwamba usikie ushuhuda wa watu wengine tu, bali Yesu akupe ushuhuda wako. Kama kuna jambo ambalo linakusumbua kwa muda mrefu, amini leo ndiyo siku yako. Leo ni siku ya kukutana na Mungu. Leo ni siku ya kupokea ushuhuda wako. Leo ni siku ya uponyaji wako. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Yesu yeye yule jana, leo na hata milele. Alichokifanya wakati ule na leo anakifanya, kwa sababu yeye habadiliki. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hakuna uchawi juu yake. Kila kitu mbele yake kina salenda, kina salimi. Kila kitu mbele yake kinatii, kinatii. Uchawi wote hauna mamlaka mbele ya jina la Yesu. Mapepo yote hayana nguvu mbele ya jina la Yesu. Situation yote tunayoipitia leo ni siku ya kupokea. Nyosha mikono yako miwili. Naomba chukue microphone ili watumishi wa Mungu tuwawekee mikono watu hao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Bwana Yesu mfalme mwema, Baba mwingi wa neema na baraka, tunaweka mikono juu ya watoto wako Bwana.
Kanisa wote nyosha mikono waelekee watu hao. Ombea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunavunja hila zote za mwovu shetani, tunavunja hila zote za adui katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Ninavunja kila kiambaza chote.
Shuhuda Bwana, tunatamka nguvu za Yesu, nguvu za Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu guse maisha yao. Ninavunja hila zote za adui, ninakataa, ninateketeza kila maagano yote ya adui, ninatowesha katika jina la Yesu.
Pokea ushuhuda wako, pokea ushuhuda wako, pokea ushuhuda wako, pokea ushuhuda wako katika jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu.
Pokea ushuhuda kwa jina la Yesu.
Ninatangaza uzima, ninatangaza uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea ushuhuda, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa moto kwa jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima na afya.
Pokea ushuhuda wako kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia mtu huyu, achia mara moja, achia, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia, achia mara moja, achia kwa damu ya Yesu, achia katika jina la Yesu.
Pokea, pokea ushuhuda wako. Pokea ushuhuda wako. Pokea ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za Yesu.
Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu, Moto moto katika achia mtu, achia wewe pepo mchafu, achia,
Tunatangaza, tunatangaza, tunatangaza Tunatangaza, tunatangaza, tunatangaza uwepo wa Bwana kwa jina la Yesu.
Yesu,
teka mara moja, teka ndani yake, teka ndani yake, teka mara moja, teka katika jina, teka katika jina, teka mara moja, teka katika jina, moto wa damu ya Yesu, teka mara moja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto katika Yesu, achia mtu, achia, achia, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia katika jina la Yesu, achie, funguka na kuwa huru na kuweka huru.
Tunatangaza nguvu za Yesu, nguvu za Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Moto wa Kristo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa tunatangaza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza nguvu za Yesu, tunatangaza nguvu za Kristo, tunatangaza uwepo wa Yesu. Pokea ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, nguvu za giza ondoka kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Damu ya Yesu ikuguse, funguke na kuwa mzima. Damu ya Yesu safishe kila maovu yote ndani yako.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Damu ya Yesu guse maisha yako, guse maisha yako, funguka katika jina la Yesu. Mwachie katika jina la Yesu, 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 mwachie katika jina, achia katika jina la Yesu, achia, achia katika, teka mara moja, teka, teka mara moja, teka ndani yako, teka, achia mara moja, teka ndani yako, teka mara moja, teka ndani yako, funguka, moto, moto wa damu ya Yesu, moto katika Yesu, moto katika Yesu, pepo mchafu, mwachie, mwachie, funguka katika jina la Yesu, mwachie, achia katika Yesu, achia katika Yesu, achia katika Yesu, mwachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwachie katika Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto katika Yesu, endelea kunena iliyo juu yako katika jina la Yesu.
Pokea, pokea, pokea sasa. Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Msaidie kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, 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 kwa jina la Yesu tunatangaza moto wa Yesu.
Moto wa damu ya Yesu, nguvu ya Mungu kuguse, funguka katika Yesu, pokea neema ya Bwana, funguka ukawe huru.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Tangaza uzima juu yako, ukafunguliwe uwe huru.
Sasa ushuhuda wako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu inena mema, ikuguse, ikusafishe, ukaachiwe nguvu ya Mungu kutembelee.
Sasa pokea, pokea, pokea in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Pokea nguvu ya Bwana, neema ya Yesu kuguse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza uzima katika jina la Yesu.
Moto wa Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu inenao mema iguse maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea, pokea nguvu za Mungu, pokea ushuhuda wako, pokea ushuhuda wako, pokea tena, pokea tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fungua macho yako katika jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu, moto katika Yesu. Achia mtu huyu, achia wewe pepo mchafu, achia, achia, achia katika Yesu, achia huru, achia katika jina la Yesu.
Tunatangaza moto, tunatangaza moto. Achia usumbufu wote, achia magonjwa yote, achia kuanzia sasa, achia kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Teka ndani yako, teka katika jina la Yesu, teka katika jina la Yesu, teka katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia, achia, teka ndani yako, teka katika jina la Yesu, teka katika jina la Yesu, teka, achia pepo mchafu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, teka ndani yako, teka katika jina la Yesu, achie, achie katika jina la Yesu, achie, achie katika Yesu, teka ndani yako, funguka, funguka, funguka ndani ya Yesu, funguka ndani ya Yesu, funguka, mwachie awe huru kuanzia sasa.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Pokea, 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 pokea tena, pokea sasa. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea katika jina la Yesu.
Ni mtoto wa Mungu katika jina la Yesu, hakuna kumtesa.
Pokea, pokea kwa jina la Yesu.
Mwachie wewe pepo unayemtesa, mweke huru na mweke huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Power of the Lord. Pokea kwa jina la Yesu. Fire, fire, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Teka ndani yako, teka moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto katika Yesu, moto katika Yesu.
Funguliwa sasa, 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 funguliwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia mtu huyu, mwachie, huna nafasi ndani ya mwili wake. Teka mara moja, mwachie huyu akawe huru, mweke huru. Damu ya Yesu inena mema, imfungue akawe huru, afunguke na kuwa mzima kuanzia sasa, awe kiumbe kumtumikia Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Funguliwa sasa, paa kwa jina la Yesu. Wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru in the name of Jesus. Wile sakato kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Toweka mara moja katika jina la Yesu. Moto moto moto, teka mara moja, teka achia teka mara moja, teka teka mara moja, teka katika Yesu, teka katika, teka, teka, achia, achia, achia katika jina la Yesu, achia, achia pepo mchafu, teka teka mara moja, achia, teka katika Yesu, teka katika Yesu, teka mara moja, teka teka katika Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, teka mara moja, achia, achia mtu, achia mtu katika jina la Yesu, teka mara moja, achia katika jina la Yesu, teka mara moja, achie, awe huru, funguka, kafunguke, damu ya Yesu, achie, achia mtu, achia katika Yesu, achie, funguka kwa jina la Yesu, funguka ukawe huru, teka ndani yake, teka katika Yesu, teka mara moja, teka katika Yesu, teka, teka mara moja, teka katika Yesu, teka, teka mara moja, achie pepo mchafu, teka, teka ndani yake, teka mara moja, teka katika Yesu, teka, teka katika Yesu, teka mara moja, teka, funguka katika Yesu, funguka, uwe huru, moto wa damu ya Yesu, moto katika Yesu, teka
Fire, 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 fire. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Sasa, sasa, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa sasa, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru. Fire, fire, moto wa Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Fire, fire, wekwa huru kwa jina la Yesu. Shakapalasi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Teka ndani yako.
Thank you, Jesus.
Teka katika Yesu. Teka.
Thank you, Jesus.
Achia.
Do it for your glory.
Weke huru. Weka huru. Kuanzia sasa funguke.
Do it for your glory.
Kwa damu ya Yesu.
Do it for your glory.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kawe huru. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa yote.
Teka mara moja.
Magonjwa yote.
Teka mara moja. Teka.
Magonjwa yote.
Teka katika jina. Teka mara moja.
Magonjwa yote.
Teka.
Kwa jina la Yesu.
Achia. Achie.
Unaweza,
Funguliwa sasa.
Mwachie. Mwachie.
Wekwa huru sasa.
Funguka. Funguka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Funguka katika jina la Yesu.
Moto wa Yesu.
Funguka. Funguka kwa damu ya Yesu.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Mwachie.
Moto wa Yesu.
Mwachie.
Kuanzia sasa, pokea ushuhuda wako.
Mwachie. Funguke. Ukawe huru.
Pokea ushuhuda wako.
Moto wa damu ya Yesu. Moto wa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, pokea ushuhuda wako.
Peleka mbele.
In the name of Jesus.
Peleke pale mbele.
Pokea ushuhuda wako.
unaweza,
Moto wa damu ya Yesu uguse maisha yako, ukafunguke, ukawe huru.
Pokea ushuhuda wako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Moto wa Mtakatifu uguse maisha yako, ukafunguliwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu akuguse. Jina la Yesu.
Kufunguliwa katika jina la Yesu.
Bwana jibu haja ya moyo wako.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana jibu haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
Kwa utukufu wa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikuguse,
una nguvu,
Tunatangaza ushuhuda wako.
ikufungue.
Tunatangaza ushuhuda wako.
Kapokee haja ya moyo wako, kapokee haja ya moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea tena katika jina la Yesu. Tunatangaza pokea.
Ufunguke, ukawe huru
Pokea tena. Pokea kwa
una
katika jina la Yesu,
jina la Yesu.
nguvu,
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Moto wa damu ya Yesu ukuguse, ukufungue, ukawe huru.
Katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikuweke huru, ikusafishe, ukawe huru.
Kwa jina la Yesu. Pokea ushuhuda wako kuanzia sasa.
Damu ya Yesu isafishayo maovu yote ikuweke huru.
Nguvu za Mungu, amani ya Bwana yakatawala katika maisha yako kuanzia sasa.
Tunakufungua kuanzia sasa, uwe mzima katika jina la Yesu. Damu ya Yesu nena mema, ikufungue ukawe huru katika jina la Yesu.
Tunatangaza nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu.
Tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji juu ya mateso yote adui yanaachia, yanaachia katika jina la Yesu, yanaachia katika jina la Yesu.
Pokea sasa, pokea kwa jina la Yesu, pokea tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea tena in the name of Jesus.
Pokea moto wa Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, funguka katika jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu, ukafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea ushuhuda wako kuanzia sasa, pokea ushuhuda wako, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea in the name of Jesus, pokea kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu inenayo mema ikaguse, ikuguse, ikuguse katika jina la Yesu,
Moto wa Bwana, pokea tena.
Oh, una
ukafunguke, ukawe huru kwa damu ya Yesu.
Nguvu za Mungu zikashuka, amani ya Bwana katika
nguvu,
Funguka, achia mtu, achia, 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 achia katika mwachie katika jina la Yesu, mwachie, achia pepo kuzimu, teka mara moja, teka mara moja, teka ndani yako, pepo mchafu, teka, teka, teka teka katika Yesu, teka katika Yesu,
maisha yako, nguvu za Bwana zikashuka kwa jina la Yesu. Ukapokea ushuhuda wako. Natangaza nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, uwepo wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
una
teka ndani yako, teka katika Yesu,
Thank you, Jesus.
nguvu,
teka mara moja, teka, teka katika Yesu, teka katika Yesu, teka ndani yako, teka,
Thank you, King of Glory. Thank you, Father. Thank you, Jesus.
natambua wewe
mwachie, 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 awe huru katika jina la Yesu.
Thank you, Father. Tangaza uwepo wa Bwana, tunatangaza nguvu za Bwana, tunatangaza mamlaka ya Kristo, tunatangaza nguvu ya Yesu.
Achia mtu, achia mtu, achia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kusafishe, ukafunguke, ukafunguke,
Pokea ushuhuda wako kuanzia sasa,
unipa,
ukawe huru.
kuanzia sasa,
Pokea haja yako,
una
amani ya Bwana
funguka, funguka katika
nguvu,
in the name of Jesus,
jina la Yesu, funguka,
unaweza,
in the name of Jesus.
funguka katika jina la Yesu.
una
Moto wa Roho Mtakatifu
Tunatangaza uwepo wa
nguvu,
ukuguse katika jina la Yesu.
Bwana kuanzia sasa, nguvu za Bwana, uwepo wa Bwana, amani ya Kristo kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu nena mema, ikuguse, ikuguse. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, guse maisha yako, ukafunguke.
Kuanzia sasa tunatangaza ushuhuda wa Bwana kuanzia sasa.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, gasa moto wa moto wa Roho Mtakatifu ukuguse, ukuguse,
Pokea ushuhuda sasa, pokea ushuhuda sasa in the name of Jesus,
wahuisha,
ukapokee, ukafunguliwe, uwe huru katika jina la Yesu, ukawe huru.
in the name of Jesus, in the name of Jesus,
wahuisha,
Damu ya Yesu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu,
Asante Yesu, asante Yesu.
wahuisha,
Moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu,
pokea kwa jina la Yesu, pokea,
hakuna
moto,
pokea kwa jina la Yesu.
kama
pokea katika jina la Yesu,
Kuanzia sasa,
wewe,
funguka katika jina la Yesu, ukawe huru katika jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu, ukafunguka katika jina la Yesu, ukawe huru, funguka, ukawe huru.
kuanzia sasa, pokea tena, pokea kwa jina la Yesu. It's a time in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, guse maisha yako, moto, teka ndani yako, teka, achia, funguka, ukawe
Moto wa Bwana, moto wa Yesu, moto wa Yesu,
wahuisha,
huru katika jina la Yesu.
moto wa Yesu,
Achia mtu, achia
hakuna
moto wa Yesu.
mtu, achia katika jina, teka katika
kama wewe,
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
teka, achia mtu, teka mara moja, teka mara moja, teka mara moja, teka
wahuisha
Yes, yes, in the name of Jesus.
katika jina la Yesu, teka ndani yako, teka katika jina la Yesu, teka katika jina la Yesu,
vilivyokufa,
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
teka katika Yesu, teka, achia mtu, achie, achie, achie katika jina, achie, achie katika Yesu, achie, teka ndani yako,
Pokea ushuhuda wako,
hakuna
teka mara moja, teka mara moja, teka, funguka katika Yesu, funguka katika jina la Yesu, achie,
pokea ushuhuda wa Yesu, pokea in the name of Jesus, in the name of Jesus,
wahuisha,
achie, kwa damu ya Yesu, nena mema katika jina la Yesu, funguka na uwe huru katika jina la
in the name of Jesus. Receive power of the anointing
wahuisha,
Yesu.
kwa jina la Yesu. Mbele ya Yesu njoo vile ulivyo, anakupenda, anakupenda. Waimbaji, endelea nyimbo hiyo wakati watu wanakuja, tunakusubiri na wewe. Tii sauti ya Roho Mtakatifu, tii sauti ya Mungu inayokuambia leo ni siku yako ya kuokoka.
nifanye kama wewe
Amua kumwacha shetani na kazi zake zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
unifinya,
Mko tayari kumpa Yesu maisha yenu? Mko tayari kuokoka toka ndani ya mioyo yetu? Haleluya, haleluya.
wakitazama.
Barikiwe sana, barikiwe sana. Haleluya. Tatusaidia kuwaongoza na pia utaomba maombi ya kumaliza na kumshukuru Mungu.
Naomba mfumbe macho yenu. Fumba macho yako. Utarudia maneno haya kwa sauti yako yote. Sema, "Ee Bwana Yesu, naja kwako mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Naomba niandike katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuwa umenipokea, nami naahidi kukufuata maisha yangu yote katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Endelea kufumba macho yako. Kanisa, elekeza mkono wako mbele hapa, tuombee watu hawa. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, mfalme wa amani, malaika mbinguni wanashangilia kwa ajili ya watoto wako ambao mchana wa leo wamekiri kwa vinywa vyao ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Asante sana Yesu. Kwa jina la Yesu uwajaze, osha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaweka mikononi mwako Bwana, uwalinde na hila zote za mwovu shetani, uongoze Bwana, wakawe huru kuanzia sasa, viwe vyombo vya kukutumikia wewe Bwana.
Nguvu za Roho Mtakatifu zikabashe, zikabadili, zikawawezeshe kwa jina la Yesu.
Uwaongoze mfalme mwema, wakalikulia neno lako, wakiyajua maneno yako Bwana yakawe kwa wingi ndani ya maisha yao.
Nguvu zako Bwana zikatende kazi ndani ya maisha yako kuanzia sasa.
Ninawaweka huru na yule mwovu shetani kuanzia sasa, wakasimame kama vyombo viteule.
Uwepo wako Bwana ukaishi ndani yao kwa jina la Yesu Kristo.
Moto wa damu ya Yesu uendelee kuwalinda na kuwatunza.
Tunatangaza nguvu zako kuanzia sasa, uwepo wako ukajae nao kuanzia sasa.
Nguvu ya Roho Mtakatifu iwazingire, waingiapo watokapo, wakuone wewe Yesu.
Damu ya Yesu ikawatakase, damu ya Yesu ikaoshe, kutakasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kuwa umewapokea, utawalinda Bwana, utawatunza. Tunawaweka mikononi mwako Bwana, tukijua utaonekana juu yao kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Mungu awabariki, barikiwe sana.